Sawa, sio mbaya. Jamaa anaitwa Fabby Tozzy, unanielewa? Ndo majina yake ambayo si tunayaona kwenye ngoma zake, unanielewa?
Fabby Toz. Fabby Toz kama Toz.
Sasa yeye atakuwa na vitu vyake vingine pia ambavyo atakuja kushare na sisi. Kikubwa ni kukaa round radio yako ama ukaja kwenye YouTube bwana ukazingatia. Hakisha una drop comment yako ili tuende sawa. Chukua mic kijana wetu hapo. Show tuianze, si ndio?
Eh. Freshi.
MD tunakaribishanaje hapa?
Ah, freestyle bana.
Freestyle.
Eh.
Ili biti unaonaje mzee wangu? Tunapita kweli ama linatupita hili?
Eh.
Da,
Eh?
Ili wapi? Piano hiyo.
tutaishi tu.
Tutaishi.
Freshi.
Twende basi.
Karibu.
Ngoja tulianze bwana.
Chu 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 chu. Eh.
Ah.
Tozi kama tozi.
Yule boy
Aha.
Gaddafi, nenda kwenu kaugali ni kadogo, nenda kwenu kaugali ni kadogo, nenda kwenu kaugali ni kadogo.
Aha. Aha.
Nagikeneye agahinda nawe yigombera wa gisapu n'amashure nayo yize ndabaye inkwano y'umuriyoni ye ndakwandikire message ngw'inomero wayikuye hehe ndagusohokane wenyene ucuzana n'abagenzi bawe uza washitse mu nzu hama ngo ugende uta ae ndakwandikire message ngw'inomero wayikuye hehe.
Aha. Aha. Wewe. Wewe. Ah.
Yes, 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 yes.
Yeza. Bwana MD.
Sio mbaya.
Unasikia?
Eh.
Wakuandikie SMS halafu ulize kwamba oya, namba yangu umeitoa wapi?
Mm. Eh. Inakuwa ni issue. Lakini mi nimependa ile ya mwanzo ya Uswahilini ile.
Sijui umesikia mistari ambayo ameanza nayo? Nenda kwenu, kaugali ni kadogo.
Eh. Ugali ni kadogo bana, acha kutuingilia au kukua kwenye mpango.
Wewe.
Unajua hizo zilichezewa sana utotoni eh?
Na bado zipo bila shaka.
Eh? Still zipo. Ah, sasa hivi si tumevuka hizo level.
Bado zinaishi. Yeah.
Eh, lakini utoto wetu bana, hizo tulikuwa tunakutana nazo sana. Alafu mwanangu kama kwenyu bana, leo jiko alikuwaka bana, wametegezea sehemu wanakutoa noma noma.
Yeah. Wewe. Wanakutoa noma.
Fresh. Mwanangu wewe umewazaje hilo? Eh?
Naweza nikasema ni idea yangu ambayo ninayo tayari, ipo kwenye pepa mapema sana.
Eh. Au mchoro tayari iko kwenye pepa. Ah, mbona? Okay.
Nenda kwenu, kaugali ni kadogo bwana. Sawa.
Muda sio mrefu na watu tutawafukuza.
Eh.
Nafikiri hii pia utakuwa ushawahi kuifanya huko utotoni bwana.
Yeah.
Ulifanya au umefanyiwa?
Yani.
Nahisi tulifanyana kwa sababu kile kipindi tulikuwa bana, ushapigika nyumbani ugali hamna.
Eh, pande zote mbili. Mm.
Unamcheki tu mshikaji wako bana, hataki tu lakini unalazimisha kwenda kwao yani da.
Eh. Unang'ang'ania.
Haya.
Kwa hapo lazima tu utafukuzwa. Alafu unafukuzwa kienyeji sana yani.
Utafukuzwa.
Da.
Eh. Yaani ile hauko hapa, yaani hii namba haupo au yani hauko kwenye namba yani.
Kweli bwana. Yes sir.
Yeah.
Fresh.
Sawa, kijana karibu kwenye show. Hii ndo Buja FM na show yako hapa ambao unaisikiliza na kuitazama live kwenda YouTube bwana, inaitwa katika Extra the Big Size,
Yes.
Yeah.
inaitwa La Vista. Niko na MD the only, unanielewa, the one and only black man ambaye sio international eh?
Eh. Eh, in the city. Eh, international, why not?
Black man international simetu.
Eh, ah, international kivipi bana?
Kwa hiyo unachukua na AK yake. Tunafanyaje hapo?
Kwani mi sio Metu, mi ni the black bana.
Tugongane hapo. Aha. The black, yes.
Eh.
Sasa naye anaitwa Black Man International.
Original.
Ile Metu ina maana nini?
Eh?
Metu.
Metu, si Metu Sera.
What? Eh? Acha hizo bana. Usi mix.
Nisi mix.
Umeona eh? Sisi tuna copyright bana.
Sawa.
Eh.
Haki zote zimehifadhiwa.
Eh, zipo halali kabisa.
Shwari. Fabby Tozzy bwana. Hii ndo Buja FM ambayo unaisikia. Nafikiri ndo mara yako ya kwanza kuingia humu.
Bila shaka, bila shaka.
Okay?
Na yeah man.
Ni mara yangu ya kwanza kufika.
Sawa. Eh bana, karibu sana. Mi ningependa tuanzie hapa hapa. Kwa nini Fabby Tozzy?
Yeah.
Ehe.
Fabby Tozzy kwa sababu official jina langu kabisa ni Fabrice.
Okay.
Kwa hiyo hilo Fabi lilitoka kwenye Fabrice.
Fabrice, yes.
Alafu ikaja hiyo Tozi. Hiyo Tozi nimeipata kutoka shule.
Eh.
Nilikuwa ni muhuni ambaye ni muhuni mpole.
Eh.
Sala kidogo uhuni mwingi, nikasema vitu vingi kwa hiyo wakachukua ile Tozi wakanipachika mwamba na mambo ya kitozi sana.
Eh.
Kwa hiyo niliishi nalo toka school.
Shwari.
Ah.
Lakini unavyoandika ni T O Z Z and Y bwana. Kwa nini sio T O Z and I?
Watu walikuwa kipindi bado napachikwa pachikwa hilo jina. Nafikiri kwamba kuna unyama fulani walikuwa walitendei haki kwenye kuliandika.
Aha.
Ah.
Nikasema kwa nini mimi nisilibuni likakaa ki designer yangu tu, nikaamua kuishi nalo hivyo.
Yeah. Kwamba hata kesho unaweza ukadanganya na Waingereza kwamba hii tozi ni Kiingereza mwanangu, ambaye inamaanisha mtoto fulani hivi, kijana ambaye yuko smart.
Yeah. Tayari maana hata kwenye kulisoma waga naona kama wanaongezaga unyama, ongezaga unyama sana.
Umeona? Yeah, kweli. Sasa ukikutana na Mwingereza pale unampa tafsiri gani bwana? Kutokana na ile T O Z Z and Y.
Yani huyo ni Fabi mwenye mambo mengi.
Umeona? MD tuko naye hapa.
Freshi.
International.
Bana kama
Safi. Karibu.
sawa.
We good man.
Fabby Tozzy.
Aha.
Fabby Tozzy. Tozi kweli.
Kwa mistari mitatu bwana, unaweza ukaelezeaje bwana historia yako ya muziki?
Historia yangu ya mziki nahisi kwamba ilianza kipindi ambacho mimi nilikuwa ni mtoto wa barabarani.
Aha.
Kile kipindi ambacho tulikuwa tunaishi kwenye kuombaomba pesa, tunaiba huko mtaani, masomo yametukataa, afu na sisi tumeyakataa, nyumbani tumefukuzwa.
Aha. Mhm. Mhm. Aha. Aha.
Tukilala huko yani tunaenda kulala ni chini kwenye mifereji kule.
Aha.
Ndo tunakaa, ndo tunalala.
Mm.
Sasa ule muda ambao tumeshinda njaa, alafu tuko kama kikundi watoto kama 6 8.
Mm.
Kuna ule muda ambao tumeboeka, hela hamna, njaa
Mm.
Okay.
inatupiga. Kwa hiyo inatakiwa tujipe mudi wenyewe, yani tuone tunarudije kwenye maisha.
Okay.
Sasa tulikuwa kama tunapeana zamu, sasa hebu tuchane wazee.
Mhm.
Ikawa kama hivyo. Kwa hiyo maana mimi nilianza mziki kama rapa.
Okay.
Mm.
Sasa ule muda tulikuwa tunachana sana, tunachana. Sasa kwenye kuchana pale, mimi kama niliibuka mshindi kwenye nafasi ambayo hamna mashindano.
Mm. Mhm.
Yani wewe ndo unakuwa kama kiongozi yani.
Wakasema bana, nikaonekana kama mimi naua kuliko wao. Kwa hiyo nikawa napewa nafasi kila siku.
Mm.
Sawa.
Oh yeah.
Kwa
Oh.
Na naomba turudie nyuma kidogo.
na
Ulisema wewe ulikuwa ni mtoto wa barabarani. Kwa hiyo shule ilikushinda ukaamua kuachana na familia ukaenda kuishi mtaani huko.
yeah. Yeah.
Ulikuwa na umri gani?
Hapo nakumbuka ilikuwa ni kama miaka 11 hivi.
Okay.
Kwa nini barabarani?
Yeah.
Ni kwa sababu labda hukuwa na wazazi au ni maamuzi yako wewe mwenyewe
Na
Hapana, wazazi wapo wote wanaenea,
au life ngumu tu ya home? Wewe.
yeah.
lakini life ilikuwa ni ngumu mzee.
Okay.
Mm.
Unaenda shule uniform ni hiyo hiyo moja, hiyo hiyo nguo unashindia,
Yeah.
Mhm.
hiyo hiyo ndio inaenda shule. Sasa hakuna mazingira ya kuirekebisha kwa sababu nikirudi shule hivi imechafuka, huko ni kipigo.
Mm. Mm. Aha.
Alafu nikiangalia mbona kama sio makosa yangu mimi na hii nguo moja, nikirudi nayo nyumbani navaa hii.
Mm. Oh yeah. Mm.
Nikasema naona kama miayusha.
Hii kama
Alafu nikirudi nyumbani ugali hamna, umeona?
Oh yeah. Sawa. Sasa bwana, wewe kama kijana huko unafanya nini angalau kuiondoa familia kwenye situation hiyo na kufuta historia hii ambayo mumeipitia way back?
na
Ni kila nikikumbuka kwamba kuna kipindi tulikuwa tunapigwa na njaa tumetoka shule, afu maza anasema kwamba kitu pekee naona naweza nikawasaidia, kuna sukari humu ndani.
Mhm. Mhm.
Hii sukari wekeni kwenye maji afu kunywa.
Mm.
Na hisi mtakuwa mmepambana na njaa.
Oh yeah.
Nakumbuka hiyo life.
Yes.
So nilivyoona hivyo mimi niliamua kwenda zangu mtaani.
Okay.
Kwa sababu naona kama mimi naongeza mzigo pia, yani hivi kama mimi siwezi nikajikataa hapa ili nyumbani, maana wakibaki na hao wadogo hawa
Yeah.
Mm.
labda ugali utawatosha.
Okay.
Mimi nikajikataa.
Mm.
Ukajitoa kwenye idadi
Mimi nikajikataa nikaenda kuishi na wauni mtaani.
ya msosi.
Kweli, yeah.
Okay.
Na shule yenyewe nikapiga X.
Na haya mazingira umeishi kwa muda gani?
Au mazingira nilikaa muda kweli, nilikaa muda kutoka niko miaka 11 mpaka nikiwa miaka 15.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo kwa miaka 5 umejiendesha wewe
Niliishi humo. Niliishi.
Kwa straight.
mwenyewe kimaisha.
Nimejipiga mle nikaona kama maisha hayaendi.
Mm.
Okay.
Nikasema acha nijikatae nikatafute life.
Oh yeah.
Okay.
Mm. Kwa hiyo wewe na masomo basi kabisa.
Basi hapo ndo ilikuwa mwisho wangu mimi kutoka nyumbani, na sikuwahi kurudi nyumbani mpaka sasa hivi, na nafikaga tu nyumbani kuwasalimia
Mhm.
Kutembea.
na kuwasaidia vile ninavyoweza inshallah,
Yeah.
Sawa.
kitu kama hivyo.
Na kwamba unapata confidence gani kuweza kuhadisia historia yako ambao kwa wasikaji wetu wengi ambao wanaona kama ni kitu ambacho hakitakiwa kuzungumza, kwa sababu tunajua kuna watu wengi wamepitia changamoto za maisha, lakini still hawahitaji kuweka yale maisha ambao waliopitia, ili watu wengine pia waweze kujua kwamba kuna kupita huko na ukajitafuta paka leo ukakuwa kama leo Fabby Tozzy.
Mhm.
Mi nahisi ni kutokujitambua kwao, kwa sababu historia yetu inatufanya tuwe na nguvu zaidi pale tulipofikia.
Mm.
Yeah.
Oh, yeah.
Kwa hiyo kwa mimi nakuwa hata proud kuhadisia kwa sababu I know sasa hivi sipo kama before.
Okay.
Oh, yeah.
Kuna sehemu fulani nilitoka ambapo nikipakumbuka tu inanifanya niongeze juhudi kwa sababu siwezi kusikia aibu.
Mm. Yeah.
Sawa.
Mm.
Wala siwezi kuona aibu.
Sawa.
Nakuwa na confidence ya kusema.
Bujumbura ulikujaje bwana?
Buja.
Mm.
Nakumbuka nafanya mziki Rumonge.
Aha.
Kuna kundi la mabraza wakanambia bana unafanya vizuri lakini kwa Rumonge kama hautotoboa mtu wangu.
Mm, yeah. Mm, yeah.
Kwa hiyo Rumonge unapata maokoto, lakini sasa hata kama unapata maokoto
Mhm.
Ni za Kirumonge.
Mm.
ni za Rumonge ndugu yangu.
Kweli.
Mi naona kama kuna watu fulani ungeenda ukapambana nao kule ukacheza nao mechi moja, hata kama usipofunga tutaona ulicheza.
Mm. Oh, yeah.
Yeah.
Mm.
Mi nikasema hii inanigusa hii.
Okay.
Oh, yeah.
Nikaona acha nitimbe mtaani.
Mm. Sawa.
Ah.
Mpaka hapo unasomeka.
Yeah.
Lini uligundua kama we ni mwanamuziki na lini uligundua kama we ni msanii bwana?
Mi kugundua ni mwanamuziki au mi msanii,
Mhm. Mm.
nakumbuka nilivyotoka au maisha ya mtaani, kuna mazaa fulani alinichukua.
Mm. Mhm.
Alivyonichukua akasema acha nikulee ukae kwangu.
Aha.
Nilivyokaa kwake nilikaa muda hapo hapo ndo nilipata nafasi ya kuwa naenda kanisani.
Mm. Mm.
Okay.
Naenda kanisani sana.
Mhm.
Sasa kule kanisani ile ishu ya kule mtaani haikuisha, ikaona kwamba hata tuibebe kimungumungu.
Mm. Aha.
Nikawa napata nafasi ya kuwaimbisha mpaka wale wa Children Church.
Mhm. Mm, yeah.
Nikawa nawaandikia mpaka nyimbo.
Mhm.
Okay.
Zile nyimbo zikawa zinapita sana za Mungu, lakini zikawa
Kweli, yeah.
Za Kiinjili.
zinapiga sana.
Mm.
Mimi nikapewa hiyo nafasi kama kiongozi wao.
Mhm.
Okay.
Kwa hiyo nahisi kwamba nilikuwa ni kama stage kubwa kwangu kutoka mtaani mpaka kuja kuwa kiongozi wa watoto.
Mm, yeah. Mm, yeah.
Ilikuwa kama stage kwangu.
Mm.
Nilivyokazia hapo sana, kuna miayusho ilifanyika hapo kanisani.
Mhm.
Kuna watu fulani walikuja kutoka Nigeria.
Mhm.
Wakasema huyu kijana tunaweza tukapita naye huyu.
Mm.
Naona twende naye huyu.
Aha.
Lakini walivyokuja kwenye kanisa hiyo, sasa pale kanisani wale wana waliacha kichele.
Nigeria huko. Wewe. Mhm.
Waliacha pesa pale, wakasema mtoto mtengenezee mazingira hivi na hivi.
Mhm.
Passport nini?
Mm.
Sasa pale kanisani kilichofanyikia pale ni kama ni mchezo wa ndani.
Mm.
Yakafanyi.
Nilipigwa kama sielewi.
Wewe.
Sasa mimi nikaona ni
Shetani kashuka.
Hii miaisho.
kumbe kanisani hakuna Mungu sana, ni biashara. Mbona mimi nachezewa yani?
Okay.
Mimi nikaikataa.
Kumbe tunatapeliwa mpaka kanisani.
Eh.
Mpaka kanisani wananitapeli kweli, hapa hapa ndo nilikuwa nategemea na imani ipo.
Na unaweka nguvu zao kuweza kuweka kanisa, shughuli za kanisa ziende sawa.
Mm. Mm.
Mwanangu ilipwa pesa pale kama 200,000 hivi.
Na ukapigwa.
Aha.
Ikaambiwa mtoto anatakiwa afanyiwe shopping maana mazingira yangu kwenda kanisani yalikuwa sio mazuri.
Mm. Mm, yeah.
Alafu naonekana kama kiongozi wa watoto pale.
Alafu unaonekana una akili.
Yeah.
Mm.
Wakaona wanitengenezee labda mazingira. Sasa walivyotoa ile pesa, hizi amini nilichonunuliwa mimi sikuridhika.
Mm. Eh, wewe. Aha.
Okay.
Nikaona kwamba hapa tayari nimeshacheza.
Miayusho.
Nikajikataa. Nahisi hapo ndo nilipoamini kwamba naweza nikafanya kitu kingine tofauti na hiki nikaingiza hela.
Wewe. Mm, yeah.
Okay.
Nikaanza kufanya show za mtaani.
Okay.
Mhm, sawa.
Kanisani maneno mengi, nikasema hamna shida.
Yes, sir. Sawa bwana.
Pesa ingie.
Rumonge kuna wasanii wengi bwana ambao pia nahisi na wewe mwenyewe unawafahamu na unafahamu pia level zao, si ndio?
Ndio.
Nafikiri sijakosea mpaka hapo. Hebu Fabby Tozzy ukijirenki bwana kwamba unatengeneza top 5 ya wasanii watano tu wakubwa pale Rumonge, wewe uko kwenye nafasi ya ngapi pale?
Yaani hapo kabisa mimi nikichukua nafasi pale kwa Rumonge right now
Mm. Ah. Aha.
sidhani kama yupo.
Mm.
Yupo, lakini na imani wapo walionitangulia, wapo wakina Msamaria, wapo wakina Arnovich.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Nahisi hao ndo watu ambao wanaweza wakacheza uwanja wangu.
Aha.
Kwa sababu walinitangulia, I respect them.
Mhm. Yeah.
Na sidhani kama itafika siku nikawavulia heshima, kwa sababu heshima yao iko pale pale kama ma legend kwangu.
Mm, yeah.
Okay.
Yeah.
Lakini by right now na imani kwamba
Mm.
kwa Rumonge
Wengine mnacheza nao.
Mm.
au tutacheza kabumbu.
Unacheza kweli.
Yeah.
Na mkicheza unawafunga mangapi kwa bure bwana?
Siwezi nikahesabu, lakini na imani hata wao wana appreciate.
3-0. 3-0.
Wana appreciate.
Sawa.
Kweli.
Yeah.
FABBY TOZZY, unaonekana wewe ndio msanii wa kwanza kwenye industry ya Buja Flavor kutoka Rumonge. Una matatu nyingi.
Yeah, kweli mzee wangu.
Tattoo nyingi.
Tattoo ni nyingi kweli.
Tattoo nyingi katika vitu ambavyo nilivi appreciate toka naanza mziki kabisa.
Yeah.
Nilisema mbona nafanana na mwimbaji wa kanisani?
Aha.
Afu kanisani ishakataa.
Wewe.
Kwani huko kwenye mziki wa kidunia huko watu wanataka nini?
Tattoo.
Mimi nikasema kama kwenda shule ukitaka kwenda shule nenda na hizo nani, na lazima uende na madaftari na nini. Nikasema hapa ukienda kwenye mziki kuna vitu lazima uende navyo. Unyama mwingi. Kwa hiyo kuanzia hapo mimi nilianza kupenda tattoo.
Okay.
Napenda sana tattoo kuliko kitu kingine.
Hizo tattoo zote zina maana ama tumechora chora tu?
Nyingi zina maana, nyingi zina maana. Lakini kuna baadhi ziliwekwa kwa sababu tu zimeweka hivyo tu.
Okay.
Zimewekwa tu ili kuboresha design.
Kuna kumbukumbu za historia yako ya maisha ambayo ulivyoishi mtaani iko kwenye hizi tattoo?
Ya, ipo.
Okay. Ni kitu gani ambacho unaweza katuprove hapa? Tuko live bana.
Na inamaanisha nini hiyo tattoo hiyo?
Kitu nakumbuka tukiwa huko maisha yalikuwa magumu sana.
Yeah.
Sasa tukiwa huko waga bana, akili zetu sijui tunazijua wenyewe. Mimi nakumbuka washikaji tulikuwa kama nane, lakini kosa ambalo niliwafanyia mpaka leo bado nahisi kwamba nitawaomba radhi, sijui wamefikia wapi wao sasa hivi.
Okay.
Lakini kama nikikutana nao nitawaomba radhi tena. Nakumbuka mara ya kwanza kabisa kutimba huku town niliwaibia simu, ambayo hiyo simu tuliiba wote. Tulimuiba mtu mwingine. Kwa hiyo tulipofika kwenye gang letu pale, wakasema mkubwa ndo anatakiwa aweke. Tukaweka ile simu.
Kweli.
Kwa hiyo mimi nilivyoamka asubuhi nikaona kama wamezubaa.
Yeah.
Mimi nikaona acha nipige nayo.
Ukamchukua mkubwa yani.
Ile simu nilivyoipiga yani, hiyo ndio ilikuwa nauli yangu kutoka Rumonge mpaka kutimba town kwa mara ya kwanza kabisa.
Kuja Bujumbura.
Kweli.
Yeah.
Sasa
Uliyemuibia unamkumbuka?
Kwa hiyo niliwaibia wote kwa pamoja, maana tuliiba wote.
okay, sawa, kwa washikaji wako wote ambao mliishi nao, mliaso nao kwenye mtaa ule, wote unawakumbuka?
Ilikuwa tushika. Yeah. Ya, nawakumbuka, lakini kwa bahati mbaya sijawahi kumiti nao tena. Japokuwa kuna baadhi nawasikia hawako nchini.
Na unakuwa unajisikiaje ukikumbuka yale maisha mliyopitia na ukakumbuka na tukio ya mwisho ambao uliwafanyia na mpaka leo unaendelea kuishi?
Ya.
Nafsi haijawahi kukusuta kwamba acha mimi nichukue hata nauli nitoke hapa paka Rumonge nitafute washikaji tuangalie tupige story 1 2 3?
Ya, nawakumbuka, lakini kitu nachokikumbuka sana ni kwa sababu na imani hawako Rumonge tena, walishasambaa kutafuta maisha na wao.
Okay. Okay.
Lakini kitu ambacho kinanisuta ni kwamba ninawishi siku moja nikutane nao tena as gang vile vile.
Yeah. Okay.
Kwa sababu nakumbuka na wao pia ni waimbaji, walianza huko.
Okay.
Kwa hiyo na imani kwamba tukiwa nao sasa hivi, hata kama nikimkuta huyu hawezi kufanya kitu fulani, naweza nikamwambia mwamba, kwenye haya mambo yangu wewe simamia hivi.
Ah.
Yeah.
Ah, yeah.
Nawishi sana kukutana nao tena.
Good.
Fresh. La Vista, safari, maisha na safari bana.
Una eh,
Lakini kwenye industry yetu bana, to be honest, ni wasanii wachache sana wanaweza katupa story
Yeah.
ukweli wa maisha yao.
za maisha. Unaona, tuna vijana wengi, hata kuna wengine wametoka mkoani, lakini up to now wana behavior kama wazalio wa hapa.
Yeah. Kuna vitu hawezi wakaelezea. Mm.
Unaona? Hiyo moja ni kwanza ni kitu moja unajipoteza.
Yeah.
Mhm.
Lakini ni ngumu sana kukutana mtu anaongea vitu ambavyo alivyovipitia. Mimi najua kwenye utoto au kwenye maisha fulani hivi mtu unapitia vitu vingi, lakini haijalishi ulifanya nini, na lakini ukibelieve kwamba nilikuwa na maisha fulani, lakini right now nahitaji kukua mtu mzuri.
Mm. Sure. Yeah. Mm. Yeah.
Ulifanya mingi labda mabaya wakati haujitambui. Sasa hivi unatumia maisha yako gani kuweza kuomba msamaha kwa labda mabaya ambayo uliyowahi kuifanyia, iwe kwa mtu au kwa hata kuomba kwa msamaha kwa Mwenyezi Mungu, au
Mm. Kwa vijana aliochukua simu.
Yeah.
na pia unatoa fundisho gani kwa vijana ambao ukiwakuta mtaani labda wanafanya vitu vibaya?
Tukiwa huko kwenye hayo maisha tulikuwa tunawishi sana kupata hela afu kwa haraka.
Okay.
Mm.
Hatukuwa tunawaza labda tukapige kazi sijui, tulikuwa tunawaza kupata hela haraka.
Okay.
Na hela kupata haraka ilikuwa ni tuibe aiza tujiunge na Freemason.
Wewe.
Ndio ilikuwa mindset yetu kipindi hicho.
Ndio ilikuwa idea.
Yeah, Tulikuwa tukipenda sana stori za Freemason. Tulikuwa sana hatujui tunapita vipi, tunaingia vipi.
Lakini hamjui ni kitu gani au
Tulikuwa tukipenda sana mpaka michoro yao. That's why kwenye kuwawishi nilichora hii iko kwenye mkono wangu.
Okay.
Yeah.
Hey.
Tulikuwa tunapenda sana na ilikuwa ni kwenye njia fulani ya kutafuta maisha kwa mkato.
Mm. Mm.
Misi mpaka sasa hivi kutokana na vitu ambavyo nimepitia siwishi kufanya hivyo, isipokuwa nimeshatambua kwamba maisha hayahitaji haraka,
Mm. Oh yeah.
Okay.
ya polepole kila kitu kitakuja.
Yeah. Nice.
Sawa.
Sure.
Na naishi nikiamini kwamba ninatakiwa nifanye kazi sana ili hata kama nisipowasaidia wale ambao nilikuwa nao, labda kuna kundi kubwa bado lingali mtaani.
Yeah. Yeah.
Ya nahisi kwamba naweza nikafanya kitu fulani kama gengi la watu ni wa mtaani tu.
Mm.
Yaani mimi nakujua kwenu ni matajiri na kukataa.
Yeah.
Acha tu nichukue wale watu wa mtaani ambao najua kwamba kuna life ngumu kwao,
Mm. Haya, sawa.
Sawa.
tengeneze gang.
Kwenye hizi tattoo nyingi sana kuna moja ambao mpaka sasa hivi umejitafuta ukajipata. Kuna tattoo yoyote unajutia?
Hakuna.
Okay.
Hakuna.
Hakuna.
Sawa.
Sawa bwana.
Fresh.
Yeah.
Mungu kama vile ulimkataa, si ndio? Kwa ulivyoongea kwamba dai ilifika wakati unasema inakuwaje wazee wa kanisa hapa.
Yeah.
Kwa hiyo ikitokea kwamba bwana tunapata michongo ya kurudi church, haturudi.
Michongo ya kurudi cheti itakuwa ngumu kwa sababu kwa bahati nzuri au bahati mbaya sasa hivi bana tumebarikiwa, nahisi kama tumepata nusura fulani sasa hivi ni Waislamu.
Mm. Mm.
Ah.
Yeah.
Ah, oh yeah.
Okay.
Sasa na kwenye Uislamu si tuna msikiti pia.
Yeah, tuna msikiti.
Friday tunaenda kuswali.
Friday tukisema uongo mara moja moja.
Mm. Mm.
Sio sana kivile Mungu sana.
Mm, yeah.
Mm.
Ijumaa Mubarak haituhusu sana sisi.
Mara moja moja. Ijumaa lazima tupite nayo, lakini si unajua Muislamu sio Ijumaa tu.
Mm. Kweli.
Muislamu siku zote, muda wote, mara tano kwa siku mzee.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Sema sasa mimi nikiona mara tano kwa siku kama sielewi.
Mm.
Aha.
Ni
Nikaona bana, Mungu tu anaelewa, Mungu
sawa.
Aya.
ananielewa kwa sababu Mungu si ndo ananiona, Mungu anaelewa tu kwamba sawa mwanangu, mimi nitajua tutamalizana vipi huko.
Mm. Mm.
Sawa.
Hebu imani yako ikoje bwana?
Na
Kama unajaribu basi kuielezea imani yako kwa level yako, yani unavyoona kwamba oya bwana, mimi imani yangu kweli iko hivi.
Imani yangu mimi naamini katika Uislamu, lakini vile vile pia kwenye Uislamu kuna vitu ambavyo unavikataa.
Mm.
Mm. Yeah.
Kuna vitu navikataa kwenye Uislamu, lakini naamini wako sahihi kwenye vitu vingi.
Mm.
Okay.
Mm, usi.
Japokuwa kuna baadhi navikataa, lakini vile vile pia naamini kwamba Mungu ni popote.
Mhm. Mm.
Alafu Mungu ana roho nzuri sana.
Eh.
Yaani watu hawajafikiria Mungu ana roho nzuri kiasi gani. Mungu sio eti kwamba wewe umesali sana, umesali sana, umetoboa msala ndo anakuelewa.
Aya. Mm. Kweli.
Eh.
Mungu ana roho nzuri sana. Alafu Mungu hachukii kifalafala kama sisi.
Mm.
Yeah.
Mm. Mungu ni mwema.
Mimi na imani ukiwa kama unakumbuka kama yupo, ikikaa tu hata sometime hata mara moja kwa mwaka ukasema asante Mungu kunifikisha hapa.
Yeah.
Mm, yeah.
Okay.
Anaelewa.
Anaelewa.
Yeah.
Sawa.
Safi.
Fresh.
Unamwelewa MD huyu jamaa?
Hebu mi na swali moja kwenye imani za Kiislamu kuna miongoni mwa watu vitu ambavyo watu wanapinga sana ni kama kuchora tattoo. Unaishi je na Waislamu ambao labda wanakuzunguka au labda unapoenda kufanya ibada msikitini, haujawahi kushambulia kutokana na tattoo?
Sidhani kama nishakutana na hicho kitu, lakini nishakutana na Muislamu mtaani akinielezea kuhusu hivyo.
Mm. Ehe.
Nishakutana mpaka na ustazi fulani, niliweka status picha yangu, aka comment.
Eh. Eh. Okay.
Alivyo comment mimi nikasema da,
Eh.
Mm.
inaonekana unajua kwenye Uislamu kuna sehemu wanafundisha kwamba mashehe ndo kuni za motoni.
Mm. Eh.
Watakuwa kuni nyingi, wao ndo watakuwa kuni nyingi motoni. Lakini dini ndo imefundisha hivi.
Eh.
Sasa mimi nachokiamini ni kwamba mimi kuweka tattoo hainifanyi kutokuwa Muislamu.
Mm. Sawa.
Labda itanitoa kwenye ile tabia ya Uislamu.
Eh.
Sasa mimi sitafuti tabia,
Mm.
Mm, sawa.
mimi natafuta Mungu wa Waislamu, sio tabia ya Waislamu.
Vizuri sana. Yes.
Sawa.
Yeah.
Fresh.
Bwana, hii ndo katika Extra the Big Size ambayo unaisikiliza sasa hivi.
Imekaa. Yeah.
Tupo saa 1 na dakika 31 hivi, unaweza kwenda kujoin show yetu mpaka saa 2 za usiku, unanielewa?
Fresh.
Tuko na FABBY TOZZY all the way kutoka Rumonge. Watu wengi wali request kwamba bwana atakiwa msupport pia na vijana wa mikoani kwa sababu na wenyewe kuna kazi nyingi wanazifanya.
Mm.
Kwa hiyo sisi jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunafika engo zote na raia bwana wanapata kile ambacho wanakistahili.
Yeah. Mm.
Nilikuwa nafanya utafiti hapa bwana, Kwa industry nzima ya Buja Flavor, ukiachana na Sat B upande wa mabodyguard, Fabby Tozzy anaweza kawa msanii wa pili pia ambaye anatembea na mabodyguard.
Mhm.
Alafu wengi bwana. Unahisi ni kwa nini? Ni kwa sababu una picha kubwa ambayo inatakiwa ilindwe au una mali nyingi ambazo zinatakiwa zilindwe?
Watu wanaweza wakahisi hivyo au wakahisi Fabby Tozzy ni mtu mwenye pesa nyingi, lakini mimi katika vitu ambavyo naviheshimu sana ni jina langu.
Oi.
I know wapi nimetoka. Najua nimetoa, nimejisacrifice kiasi gani. Watu wanaamini kwamba kwenye kulinda watu wanaweza kalinda mali tu na vitu kama pesa. Mi ni mtu ninalinda sana jina langu kwa sababu I know, jina ni kitu ambacho unakitengeneza muda mrefu sana.
Yeah.
Alafu siku kikija kuharibiwa kinaharibiwaga dakika 0.
Yeah.
Ya, kwa hiyo mimi kuwa na hii na securities na nini ni kwenye ile njia tu ya kulinda brand.
Sasa mama bodyguard wanalindaje jina lako bwana?
Ma bodyguards kulinda jina langu ni ule muda ambao kuna watu ambao tunachukuliana poa mtaani. Kuna watu wengi ambao tunachukuliana poa mtaani. Lakini ukishawatengenezea mazingira fulani ya kuona kwamba da, it's no easy. Ile issue iko serious.
Yeah.
Bana, kwa hiyo kumbe mpaka kusalimia ule mdau sasa hivi naomba ruhusa.
Kweli.
Da. Kumbe iko serious japokuwa tunakaa naye kilingeni. Yeah.
Yeah, sawa. Hauhisi kwamba unatumia security ili kulinda uvamizi wa wale watu ambao way back either ulichukua vitu vyao ukasepa for so long hamjaonana, unanielewa?
Yeah.
Na watu wa mazingira pia ambayo umeyaishi ambao wanafahamu kwamba mwamba bwana way back kuna vitu kadhaa wa kadhaa shawahi kuharibu.
Hapana. Kwanza mimi naamini kwamba mimi sina maadui. Sina adui ambaye labda security wangu anaweza akamzuia. Sina.
Oh, yeah.
Kwa sababu maadui zangu kama wapo na imani wa kichawi.
Wa kichawi.
Sasa hao hawawezi kuzuia.
Hao hawazuii.
Hapo ni Mungu ndo anacheza mdu wangu. Hapo ni Mungu.
Umeona?
Hapo ni Mungu ndo anacheza.
Sawa, na hivi tunatumia Bodyguard tunatembea nao ni serious issue au ni wasikaji tu?
Nimependa hiyo.
Ni serious issue kwa sababu nilishawahi, nakumbuka nina miaka 3 sasa hivi. Na miaka 3 toka nianze situation ya kuwa na bodyguard.
Okay.
Ni serious issue. Nilianza kuchukua serious issue toka nilipoanza kuwapa mkataba. Kwa sababu before ilikuwa bana, listen, acha tukae hivi mwanangu.
Twende huko.
Leo tuna shughuli huko, twende tufanye show busy.
Yeah. Yeah.
Kuna maana yako hii hapa, tuishi hivi.
Yeah.
Kwa serious mwanangu, unaenda kazi. Lakini sasa hivi nilivyogundua tu nikaona da, mpaka kama nitapoteza sana.
Fanya kazi.
Acha tufanye serious, tufanye mkataba mwanangu, wewe ishi hivi.
Yeah. Kweli.
Miaka 2 mwaka mmoja tukiona unazingua tutakukataa.
Yeah.
Yeah.
Sawa. Hivi ndio hivyo bwana. Fabby Tozzy huyo hapa unamsikiliza mwanzo mwisho kabisa. Una ngoma yako ambayo ndo imekuleta pia hapa na inaitwa Mubambe, unanielewa? Msurubu kweli. Tundike msalabani kule.
Kwa nini?
Ushaelewa. Hey. Kwa nini masuala ya misalaba bwana na sisi pia ni
Msalaba. Katika tattoo ambazo nazo watu wajui sana, mimi nina tattoo ya msalaba hapa.
Na msikiti tunaingia nayo tu fresh. Sipo kwenye mwili?
Unaingia nayo kwa sababu mpaka hata nguo zetu tunaingia nazo msikitini zimetoka na majanaba zina nini.
Kweli.
Unajua Mungu haangalii hivyo vitu. Mungu yuko serious. Mungu yuko serious kuliko wanavyofikiria. Sababu unajua kuna vitu fulani Waislamu wanatufunza, lakini sintotaka niseme hivyo, lakini
Wewe hizo issue achana nazo tu fresh.
mimi nikiingia msikitini mimi naenda kuangalia Mungu. Naenda kuongea na Mungu wangu.
Yeah.
Okay.
Yeah, kwa hiyo mimi I don't care what people say. If you kama mkinitoa au mkanipitisha huku, no mara wasi Mungu aliona.
Oh yeah, kweli.
Mungu ana roho nzuri. Mimi nawaambiaga watu kila siku, Mungu ana roho nzuri sana.
Yeah. Mungu hajawahi kuwa tozi bwana. Umeelewa?
Mungu alirushwa shia.
Mungu ni Mungu tu. Umeona eh?
Yeah.
Shwari. MD tunaelewana mpaka hapo. Sawa. Kwa nini Mubambe sasa?
Mubambe kwa sababu Mimi naamini kwamba katika adhabu ambazo unaweza ukampa mtu. Hivi nyie hamjawahi kufikiria kwa nini Yesu aliamua tu amsurubu? Yaani Yesu alikosa kitu cha kumfanyia. Unajua si mwizi tukimpata sasa hivi tunamchoma moto.
Fimbo nyingi.
Fimbo nyingi sana. Au tunamfunga. Lakini Yesu akaona kwamba huyu na manguvu yake yote na spiriti zake zote, kitu tunaweza tukamfanyia huyu kumsurubu.
Tumuweke kweli.
Mimi nikaamini kwamba kwenye kusurubu inaonekana kusurubu mtu ni adhabu kubwa. Sio ya kitoto. Ni adhabu mpaka mbinguni na imani wanaiheshimu. That's why nikasema unajua mtu akikosea sasa hivi hapa ukasema mubambe, watu wanashtuka sana. Yaani kabisa wamsurubu uko serious ya. Wamsurubu.
Wewe msalabani.
Ya, kwa hiyo nikasema acha nibadilike hivyo.
Lakini nyumbani haijawahi kutokea kwamba mtu awe kwenye msalaba hapa.
Haiwezi kutokea kwa sababu hata nahisi wanaiheshimu, wanaiogopa.
Heshimu.
Yeah. Sio adhabu ya kitoto.
Ni adhabu kubwa. Ni kubwa. Yaani ile ni ya Yesu tu.
Hiyo ni ya Yesu tu. That is why nikasema kwamba hii adhabu ni kubwa. Acha nitumie hii kwenye jina la nyimbo yangu, kwa sababu kuna watu ambao kabisa wanachokifanya kwenye industry hata kwenye maisha ya kawaida sio poa.
Kweli. Sio poa.
Haifai.
Ukisema kwamba wasurubu hawa kama utawaonea.
Wewe shida tupu.
Hivi ushawahi kufanyia matukio ambao ikakukera kwenye industry?
Sana tu.
Kama ipi?
Sana. Katika matukio nilishakutana nayo yakanikera ni kama kumfata msanii the way ambapo yupo, alafu akanikataa.
Ukataa kuvimbia.
Akanikataa, alafu akanikataa sio kwamba anifahamu, akanikataa, I don't know nini aliwaza, yani you know ile time mmechili labda hivi, alafu ukamwona mtu fulani, yes, hamna appointment.
Ukataka kumsalimia.
Ya ukamfuata, yani unataka kumsalimia labda na nini, alafu akakukataa, kachuna kabisa, alafu ni situation ambayo iko
Kaukataa, kachuna kweli. Kachuna.
Yaani kama
na watu wengi.
Inauma.
ameshusha yani, amekushushia yani.
Yeah. Yani hapo unaonekana kama boya fulani, yani umeshoboka kifala da.
Yeah.
Kweli.
Yeah.
Jana bwana, wewe ndio ulikuwa kwenye headlines, unaelewa, kutokana na namna ulivyokuwa umevalia wakati unatambulisha ngoma yako kwenye baadhi ya vituo vya redio, si ndio?
Yeah.
Kwa umevaa kitenge fulani hivi. Kile kitenge ni chako au cha mtu fulani tu back?
Au ya semeji.
Na ilikuwaje mpaka ukaamua kuvaa kitenge kweli na unazunguka mtaani tu fresh?
Tulichukua ya semeji.
Unajua kitu ambacho watu hawafahamu kilichotokea jana ni kwamba kipindi naenda kwenye redio kule, mi si kwamba nilipangilia kuvaa vile, hapana.
Yeah.
Nililala. Sasa nilivyoamka nikaamka nimechelewa.
Yeah.
Umeona? Sasa mimi ni mtu fulani ambaye nasumbukaga sana nikiwa ndani, nikicheki minyama, nikaangalia nguo gani naweza napataga tabu sana. Sasa niliangalia pale afu muda umeenda, sijui nitafikaje huko redioni. Idea ilikuja tu moja kwa moja ghafla. Hivi siwezi nikavaa tu hii simple tu yani
Kitenge nikakutanaje? Kilikuwepo pale nyumbani au ulikitafuta?
kitenge sasa hamna. Si unamuona, unasikia mimi naongea hivyo lakini kitenge hamna.
Aha, yes. Hamna. Aha.
Nikapiga mahesabu kitenge hamna, mimi nafanyaje?
Yeah, sure.
Nishagonga tu naona kama nikikaa mle nitadee.
Yeah.
Lakini nikapigia dem fulani hivi, mshikaji, nikamwambia bana mimi nina shida ya kitenge sasa hivi, kuna sehemu naenda. Alishtuka, kitenge na wewe wapi na wapi?
Aha.
Ajabu ni kwamba dem mwenyewe havagi vitenge.
Aha.
Akasema mimi sina kitenge, labda nimuombe mama. Nikaona kwamba kimuomba, muombe basi uniletee, akakawia. Sasa nyumbani kwangu kuna mfanyakazi wa kike, nikamwambia, nikamuuliza kama ana kitenge. Nilivyomuuliza akaniambia anacho, ndo akaniletea kile.
Wewe.
Kwa hiyo mimi nilivaa kitenge cha mfanyakazi.
Wewe. MD.
Sa industry watu wana historia.
Hey! Na ulivaa kile kitenge kwa malengo gani sasa?
Malengo actually ilikuwa ni kuleta muonekano tofauti, kwa sababu niligundua kwamba watu wengi wanafahamu kwamba msanii ni mtu fulani anatakiwa switch auwe koti ambazo ni VVIP, Louis V nini.
Yeah. Yeah.
Why mimi nisije na kitu tofauti hapa yani, ambacho mtu anaweza kalook tu kwa sababu wewe ukiwa msanii ukaswitch na mimi nikaswitch, mwisho wa siku tutajikuta tunashindana bei, sio kuvaa.
Kweli. Yeah. Kweli.
Tutashindana bei tu, unaona bana.
Lakini wewe ukipiga kitenge.
Lakini mimi nikitupa tu tofauti na wewe, mimi lazima wataniangalia kuliko wewe.
Sasa mimi simeleta kitu tofauti. Ya, inatakiwa tubuni.
Hamna mitaa ulioingia wakasema oya, ukiwa umevaa hivi hauwezi ukaingia kweli?
Sidhani kwa sababu kwanza officially ukishaniona nina security ya kutosha shehe. Unaona kabisa kama mwamba, unajua kuna sehemu ambayo ninapita hata mtu akawaza kwamba labda au dogo karoga au ndo uchawi mwenyewe. Umeona?
Ungekuwa mwenyewe wangekuona chizi.
Ningekuwa peke yangu tayari wangeniona chizi, labda ndo ni mambo mengine. Sasa walivyoniona tayari mwamba na ulinzi wa kutosha, so sio ya kawaida.
Sawa.
Yeah.
Tunaenda kuisikiliza ngoma yako bwana, inaitwa Mubambe. Hivi ile ngoma ina dakika ngapi?
Lakini
3.
Lavista, unakumbuka tulizungumza hii issue ya mavazi? Mimi nikakwambia usije ukashangae. Jamaa kakuja kwetu na style fulani hivi.
Leo ametisha.
Umeona?
Hebu simama bwana, wazee wa kamera wakuone. Simama kidogo, alafu Mark jaribu kuset kamera vizuri bwana, huyu jamaa tuone style yake kweli.
Umeona?
Hiyo style inaitwaje hiyo?
Mwanangu mimi nilikuwa sijaona huko wala.
Hii ni hii ni weni mzee.
Fresh. Hapo umevaa jeans 3 au ni moja?
Hii ni jeans 3 mzee, umeona?
Ziko mfululizo.
Jeans 3 kwenye mwili mmoja.
Urefu wa huko chini yote zinafika au?
Zote zinafika kule kabisa.
Chini.
Yeah.
Hamna kaptura ya jeans humo.
Hakuna kabisa, yani hapa ni suruali tupu alafu unyama.
Zote ni suruali.
Umeona?
Nani ka design?
Kaa kweli.
Hii nime design mwenyewe.
Kaa
So unajua tena nimekuambia, alafu surprise pia. Nimekaa tu nikasema da, mbona kama watu wamekaa na attention nyingi sana. Wamesema leo tuko makini sana Buja FM, tuko makini tuone leo Tozzy kafanya nini.
Kweli.
Unyama ni mwingi.
Hebu pale jeans moja ni bei gani?
Hapo jeans zote kama ni za bei tupu. Jeans ya mwisho ambayo inaweza kusema ni ya bei chini ni hii tu ya juu, hii ya juu ya mwisho.
Hii ya chini hii imepigiwa belti
Hiyo. Kama elfu ngapi pale?
Hiyo ilitakiwa iwe kubwa. Iwe hivyo hivyo.
Kama elfu ngapi pale?
Ile jinzi ndogo hii ya mwisho hii imekaa kabisa kwenye 18,000 ndugu yangu.
18.
18. Ya ndani yake ile ya pili.
Ile ya kufuata ni 70,000.
Nyingine ya kufuata pale.
Ile ya kufuata tena ni 40,000.
Yeah. Kwa hiyo jumla tumevalia 138,000 bila shaka.
Sio kawaida.
Kwenye jeans.
Hey.
Mtu anaweza kuona kawaida sana.
Kumbe ni unyama.
Unyama mwingi.
Yeah. Sawa.
Sawa bana.
Tunaenda kuisikiliza Mubambe, unanielewa?
Creativity.
Mimi nimependa, unajua.
Yeah.
Mimi napenda vijana ambao wana create vitu ili kuleta attention mjini.
Yes.
Hivi ndio vitu ambavyo tunavikosa hapa nyumbani mwanangu. Wasanii wanasubiri tu watoe ngoma then wewe mwanangu chukua linki weka kwenye status, but tukijaribu kubuni vitu inatuweka mjini.
Hakuna.
Hebu tambulisha ngoma yako bwana, alafu twende kuisikiliza.
Yes, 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 yes. Abagatolika, assalamu alaikum. Abamarayika, umwana w'Imana bapfiriyeko. Si wewe wavuze ko abasani b'Abarundi batoga banuka, fukama fukama. Si wewe wafungishije Benturo, ayeyo ayeyo, mbega nucitwa Nzeyimana. Ya bwira akadogo ko atabagabo bambara amajipo, uyo siwe uwabeshe wakayanza kuzana urwagwa mu gisagara, uyo siwe uwakubwiye nukoroka uze ukoroke ikizimbabwe, uyo siwe uwakubwiye gutoroka ishure ko ari ubumesha, uyo siwe nabambwe.
Well, yeah.
Yesa.
MD, tupo vizuri bwana. Tunasikiliza ngoma ya Fabi.
Wanangu, Disemba bana.
Yani.
Tutayapata mengi fresh. Tunasikiliza ngoma bana, tunarudi sasa hivi.
Tunasikiliza ngoma Yes, stick around bwana, ngoma imetoka na video pia ipo kwenye YouTube, unaweza ukaenjoy ukasikiliza mistari. Zingatia ujumbe ambao kijana ameufanya kwenye hii ngoma.
Yeah. Unajua, alafu unajua watu wengi wanajaji vitu kwa haraka haraka, lakini sikiliza ngoma mara nyingi alafu kagua.
Usizingatie tu labda yeah, unaweza kumuelewa. Utamuelewa kweli tu kama kawaida yetu. Na umemaliza kuisikiliza ngoma ya Fabby Tozzy. MD, utakuwa na maswali mawili au matatu kuhusiana na hii ngoma, alafu tuachie line kwa watu ambao wanatusikiliza kwa sababu simu zitakuwa nyingi.
Mimi kwanza bana, mimi nimpongeze tu kwa ngoma kali.
Haya.
Alafu nitoe tu attention kwa watu ambao wamesikiliza hii ngoma kama ni kwa mara ya kwanza au wamekuwa wameisikiliza lakini hawajaifuatilia kwa uzuri. Naomba tu kila mtu achukue time yake awezi kasikiliza mashairi ya Fabby Tozzy kwenye hii ngoma kwa makini sana, kwa sababu kitu ambacho kijana alizungumza bana vipo ni vitu ambavyo zipo, na pia anajaribu kuleta tofauti kwenye industry.
Unajua tumezoea kuandika vitu ambavyo ni direct au ni vitu ambavyo labda zinaweza kakuletea matatizo, unaona eh?
Yeah. Yeah.
Lakini kijana amejaribu kufanya creativity yake ambao hata ukiweka kwenye karatasi chini unaona yes, hii ina make sense.
Yeah.
So mi nafikiri tumpongeze tu kwa uandishi mzuri na pia ngoma ni kubwa.
Yeah.
Japokuwa tunajua uwezo wa industry, lakini I believe na hii ngoma ni miongoni mwa ngoma ambazo inaweza kakupa level fulani, umeona eh? So mimi much respect sana kwa hiyo ngoma, na hii ngoma inatakiwa ijibiwe, umeona eh?
Oh yeah. Time inaenda mzee wangu.
Kuna feedback yoyote umeshawahi kupata kwa wenzako wasanii? Kwa sababu hapa kuna majina ambazo zimetumia labda ijapokuwa umejaribu kutumia kama katuni, lakini kuweza kufikisha video, lakini kuna majina ambazo zimetumika.
Ya, na imani hawajanijibu, sijui kama walishapata message, lakini nachokifahamu ni kwamba uwaga watu wetu bana, kama naweza kupata kitu alafu akakausha.
Ni kuogopa au ni kuto kukuza kitu?
Ni kuto kuelewa kwamba akifanya hivyo itamsaidia kitu yeye pia.
Yeah, sawa.
Okay.
Yeah.
Umezungumza kijana ambaye anavaa sketi, si ndio?
Yes.
Ni nani huyu?
Kadogo ameita Kadogo.
Kadogo ambaye anavaa sketi.
Nikisema Kadogo abana kwenye industry yetu wanamuziki wanafahamika. Yupo mmoja ambao kabisa nikitaja kama hivyo mtu anaisikiliza mara moja tu anafanya anajua tuna mtu ambaye ni mfupi kuliko sisi wote.
Unamuona. Oh yeah.
Sasa mfupi anakuwaje Kadogo?
Si mtu mfupi anaitwa Kiriku. Mtu mfupi anakuwa anaitwa Kiriku.
Kwa hiyo ndio anavaa sketi.
Bana kuna kipindi alituletea style fulani za
Za sketi.
Za sketi.
sketi sana mpaka watu wakaanza kusema da au mwamba shoga.
Oh, yeah.
Lakini ni kama changamoto actually.
Kama changamoto, sawa.
Yeah.
Umezungumza pia wa Kayanza, aliwaletea sijui nini pombe.
Yeah.
Kayanza kuna kujaga pombe kutoka Kayanza. Pombe hizi zinatokea Cibitoke.
Ngoja kwanza imeshen vizuri.
Nilivyosema Wakayanza kaleta gwagwa huku. Nilikuwa na maana kwamba nilikuwa napitia mitaani naona kama challenge ni nyingi sana zikimface yule mwamba, zinasema kwamba mwamba kaboronga yani. Maana yake si ndo kaleta unajua ukileta pombe ya kienyeji mjini kama umezingua, huku tunakunywaga pombe za bei. Umeona? Kwa hiyo nika mention kama mwamba kaleta pombe mjini. Yeah.
Sawa. Umemtaja pia Benturo.
Nilitaja Benturo kwa sababu nilisema fukama fukama siwe wafungishije Benturo.
Yeah.
Tulikuwa kwenye kipindi fulani ambacho Mona alimfungisha yule mwamba. Alimfungisha kipindi ambacho mwamba alitumia picha yake ya uchi.
Yeah.
Sasa kilichofanya mimi nichukie nikasikia kwamba naweza nikamwambia huyu apige tu magoti na tuombe msamaha. Why anamfunga wakati hata picha zake pia kweli ni za uchi? Anapiga bado zile zile picha.
Lakini ile picha kuwa Mona wa ukweli ilieditiwa ile.
Alafu alimfungisha. Yes, ilieditiwa, lakini mbona Mona hivi unajua hatuna msanii, hatuna wa kike ambaye anapiga picha ambazo unaweza kuzitaja za uchi kama yeye.
Shwari.
Hatuna.
Ulimtaja pia LG, sio asubiri vya Muvayo.
OLG nilisema asubiri Mvayo, nilikuwa na maana kwamba ule mwamba tunafahamu kwamba matukio yake kwamba ametoka jela. Ametoka jela alafu tulikuwa tunasubiria aje na ujio upya ambao utakuwa kitofauti. Sasa alivyotupatia coming soon yake watu walijaji sana. Kwa mimi nitumia comment za watu. Ilikuwa ni ya uchi sana, ya uchi sana.
Regideso ya zanyo Mwokozi Mshasha, na hapo pale unamaanisha nini bwana?
Regideso za Mwokozi Mshasha nilikuwa na maana malalamiko ni mengi kwenye kwa wananchi kwamba bana umeme haupo.
Umeme.
Kwa hiyo niliongelea pande zote mbili. Ikiwa kwenu umeme upo, maana yake amini kwamba wameleta mfanyakazi mpya ambaye yuko vizuri.
Ikiwa haupo
Ikiwa haupo ndio kwamba aliyepo kule basi ni anajifunza, ni yule wa kubonyeza tu.
ni yule yule. Yeah. Sawa.
Yeah.
61 10 10 00 bwana, kama una maswali ya kumuuliza Fabby Tozzzy tuko naye. Exclusive interview ya katika Extra FM.
Alafu dakika zinaenda.
Hello, hello.
Oe.
Mambo vipi?
Bana fresh Bubanza mzee.
Poa poa bana. Freshi?
Bubanza.
Mable.
Bana msaza.
Umemsikia jamaa anaitwa Fabby Tozzzy?
Bana huyo mtu mimi namsikia sana kabisa.
Ngoma umesikiaje?
Bana mwambie hiyo nyimbo inadundika sana kabisa. Aendelee mbele ni sawa. Mungu amubariki.
Mungu mbele, kazi nyuma bana.
Asante sana.
Hakuna shida.
Kila siku salimie Mungu, Mungu, Mungu tu.
Mungu mbele.
Mungu mbele, kazi nyuma, songe mbele tu.
Na uniombee.
Bana, hamna noma baba.
Asante.
Shwari, shwari. Shukran.
Poa poa mzee.
Ah, yeah, sawa.
Umesikia jamaa amesema, amemention kitu moja, anakuambia mbele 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 ni mbele, mbele iko mbele pako sawa.
Yeah. Mungu mbele. Mungu.
Umeona yeye tayari ameshaona mbele iko sawa. Kwa hiyo pambana na
FM alo.
Oyo
kazi.
Oi.
wenyewe shwari.
Yeah, January.
I say
Afadhali umepiga simu.
MD vipi?
eo fresh bana kutoka
Kamenge.
TMG.
Kamenge kule.
Eh.
Poa lakini
Na kuachia mic bwana. Yeah.
bana, nimewapata kabisa mwanzo mwisho.
Aha.
Alafu na huo mwamba namsalimia sana kabisa.
Asante sana mzee.
Bwana, mimi nikupongeze, ngoma imekuja kikomedia lakini ujumbe mwingi sana ujue.
Ya, lazima uisikilize na ucheke, so serious sana.
Alafu pia wa mwamba wamekutega mtego na wewe ukanasa mwanangu. Sasa jina zenyewe alikuwa haona haja ya kuzitaja sababu nani mtu ambaye anafuatilia industry hapa sasa alikuwa anaelewa kila kitu bro.
Kweli.
Umeona?
Yeah.
Bana ndio fumbo ungebakiza vile vile unasema kama ndo ingekuwa fumbo mwanangu.
Ah, kweli.
Libaki fumbo bana. Wewe ushaelewa lakini.
Mapema mwanangu.
Asante.
Asante sana.
Nilikuwa nimesha kusema kitambo. Ila ngoma iko fresh kabisa. Yaani
Mhm.
Yeah.
ukichukulia tu poa unafikiri iko kikomedia lakini nani?
Ina ujumbe
Ujumbe uko wa kutosha mle ndani.
Ujumbe ni mkubwa sana.
kweli.
Ya, alafu mimi nimependa sababu sio kila siku ngoma za mapenzi mwanangu.
Umeona eh?
Umeona, yeah, sure, kweli.
I say.
Yeah.
Kuna vitu vingi vya kuimba hapa.
Mm.
Na maisha yanatusumbua mwanangu.
Yeah.
True, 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 true.
Bana, support tu.
Yote ni mistari tosha kabisa.
Yeah.
Support kabisa.
Bwana, wapongeze sana kabisa.
Yeah.
Shukrani sana,
Nashukuru sana.
Poa poa.
shukrani sana. Yes. Sawa. Nafikiri tunamalizia hapa kwa sababu time imetuvuta bwana Tozi.
Yeah.
Tukikaa hapa mwanangu show unaweza ukafika mpaka saa 6. Anyway, kuna bonus bwana, tunaishije?
Yeah, huyu ni
FM.
Hello? Hello?
Halo?
Mambo vipi?
Mm.
Yeah, safi kabisa.
Mm.
Tunaongea na nani?
Bana, niko shwari.
Mm.
Tunaongea na nani?
Ya, ni Elvis kabisa.
Elvis, ongea na Fabby Tozzy bwana, unayo dakika moja hapa.
Elvis.
Elvis ameondoka.
Elvis amesepa.
Fabby Tozzy, kama una chochote cha kushare na watu ambao wametusikiliza mwanangu, nafasi ni yako.
Ya, kitu naweza nikashare. Kwanza kabisa nashukuru kwa kunikaribisha.
Mhm. Yeah. Mhm.
Alafu pia nashukuru wale wote ambao walikuwa na sisi kwenye kipindi chetu.
Yeah, yeah.
Kuna watu ambao wamepoteza muda wao wakasema leo acha tukasikilize redio bana.
Mm.
Mwana yuko mtaani.
Yeah, kweli. Mhm.
Ni big support kwangu na nashukuru kupata nafasi ya kuweza kuagiza sauti yangu ikawafikia wengi kuliko ya, na niendelee kuomba support kwa baadhi ya wadau wa mziki.
Mm. Ai, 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 yeah. Mhm. Mm. Mhm.
Alafu vile vile pia nikiwahimiza wasanii kuambia kwamba challenge lazima ziwepo kwenye mziki na
Mm. Kweli, yeah.
waje ndani kwenye challenge kwa sababu itatufanya watu wengine baadhi watufuatilie.
True, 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 yeah. Yeah, kweli.
Watu hawezi kutufuatilia kwa sababu ya mziki tu.
Yeah.
Mhm.
Yeah.
Okay.
Na matukio tunayofanya.
Na niwaombe pia waendelee kunisupport, waangalie ngoma yangu, wa subscribe Facebook Fabby Tozzy, Twitter Fabby Tozzy,
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Yeah.
everywhere.
Okay.
Yeah.
Hiyo ni support tosha kwangu.
Sawa.
Yeah.
Hapo.
Asante kwa kuja.
Bana fresh, tulikuwa na Fabby Tozzy bana.
Yeah.
Kesho ni Friday ambayo itakuwa ni ya kibabe sana.
Mm. Yes sir.
Tutakuwa na vijana wawili eh?
MT number 1 na Flow wote watakuwa hapa.
Yes. Bana, moja kutoka Rumonge, wengine kutoka wapi?
Mm. Flow ni wa Rumonge, Flow ni wa Ngozi.
Ngozi.
Na MT number 1 nasi ni wa Ngozi pia.
Yeah, of course.
Kwa hiyo wamekutana.
Yeah. Bana, wa vijana wote kutoka eneo kule tuna ni Northern eh?
Kesho tuko nao. Ngozi. Yeah.
Sawa bana, kesho tunawakilisha mkoa
Mm. Wa Ngozi.
wa Ngozi kwa vijana wawili bana, show itakuwa ni kubwa sana, Metu Brown pamoja na Flo.
Mm. Mhm. Yes.
Kwa hiyo kila mtu bana tega sikio. Mimi naitwa MD The Black katika Extra 87.6 kila siku Monday up to Friday.
Yeah. Yeah.